Kwa mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu ya Oscar Wesonga, leo kwenye chumba chetu cha wanahabari niko naye msimamizi wa maswala ya kijamii almaarufu Max Nyongesa. Watu wengi humtambua kama Mbosso. Hujambo kaka?
Asante sana.
Ni siku mingi tulikuwa pale kwenye uchaguzi wetu wa chuo cha Anuai cha Sigalagala, kaunti 037, manake anamaanisha kuwa kaunti ya Kakamega. Na nashukuru Mungu manake tulikuwa na mahojiano ya wewe kisimu, lakini pia ikapita ikakuwa hivyo hivyo, na Mungu pia akakuneemesha ukachaguliwa na wananchi wa Sigalagala. Unaweza waambia nini kwanza kama bado tujasonga songa mbele kwa ule mwana Sigalagala ambaye alikupigia kura?
Saa mimi naongea kama Mbosso, CS Social and Culture. Kitu ya kwanza nataka kuambia asante sana kwa support yenyu, walinipiga support tangu nianze kampeni yangu mpaka nikifika saa hii, support yenu by the way ni sufficient sana. Tunaweza waambia ni thanks kwanza kwa kunipigia kura, kunichagua juu nilipita na landslide. Yeah, I guess mlichagua the right person na naambia nitafanya kazi kulingana na vile tulikuwa tumeelewana.
Asante sana Bwana Max Nyongesa. Hili jina Mbosso lilitokea wapi?
Saa, okay, iko hivi. Hii jina Mbosso ni okay, Mbosso originally ni mwanamuziki kutoka Tanzania.
Kutoka kule Tanzania.
Anaimba Bongo Flava, anaitwa Mbosso, amesajiliwa na WCB Wasafi Records. Yeah. Okay, saa Mbosso ni ile tunafanana sana na yeye. Unaelewa? Tunafanana, we are like to like, unaelewa?
Yes.
So nikikuja huku, by the way, nikikuja huku mimi mwenyewe sikuwa najua nafanana na ule jamaa, unaona? Sasa ni waraia, mraia, comrade.
Oh.
Hao ndio walianza kuniita Mbosso na nikaona ikashika na nikakubali.
Alafu ukakubali.
By the way, hata mimi nikaenda nikaona picha yake
Ukaona kweli unafanana na huyo mtu.
sana sana.
Safi baba. Na Mbosso almaarufu Max Nyongesa, ushaikuwa kiongozi tangu utotoni?
Ya, mimi nimekuwa kiongozi, nikiangalia primary school yangu nilikuwa kiongozi, nikikuja secondary pia nikakuwa kiongozi. Sasa ni hivyo hivyo, ni kitu kama iko ndani yangu, unaelewa?
Iko kwa damu.
Yeah.
Na tukisonga mbele pia, Mbosso si kwa ubaya, unaweza tu ulikuwa umetushatupa manifesto yako kama mwanasiasa hapo chuo cha Maisha cha Sigalagala.
Yeah.
Uko na mikakati ipi ya kuhakikisha kuwa yale manifesto ulioagiza wanafunzi wa chuo cha Anuai yatakuwa yatakuwa sawa ama utayafikia kivipi?
Okay bro, mi kitu ya kwanza ninajua nilikuwa na three main manifestos. Ya kwanza ilikuwa nurturing of talent, si ndio? Hiyo ni ule mraia, ule comrade mmoja ako na talent siga, at least tumpe platform, unaona? Tunaweza mpa platform at least come up na thing yenye itamwonekana hata wenye Sigalagala wenyewe tujue huyu jamaa ako na talent. That's why after tumepita election tumeunda group inakuja inaitwa group inaitwa Talent Exposure na Mbosso, unaona? Hiyo ni group tumeanzisha mimi, okay, mimi ndo nimeanzisha binafsi, but tunasajili, as in tunaregister ule comrade ako na talent, tunajaribu tujuane kwanza si wenyewe kwanza, huyu ako na talent gani, huyu na nani. Sasa tunakutana hapo. After hapo tuko na maono that after hapo tunaanza kuorganize events za sisi wenyewe. Sasa hii talent inadili na only Sigalagala comrades panao, unaelewa? So whereby itafika mahali penye shule tutakuwa tunaorganize events kama talent shows. Sijai happen, but we were with the current council and the current environment, everything is possible so that tunaweza host talent show whereby our own comrades wakuja wa perform. Utakuja pate kuna mwenye akona kipaji na tuko tutamjua. Kutoka hapo tutampiga support, unaona? Tutaongea na management ya shule, tunampiga support kama ni kumtolea video, kum award, unaona? So that ule mtu mwenye pia ako na talent, unaelewa, apate ile changamoto alafu ajitokeze, unaona? Kuna watu wako willing but they are unable, hawezi kuwa financially supported, unaona? So that's why Sigalagala tumekuja hapa na hii group at least isaidie ule youth akona talent na maybe hana ile platform ya kuonyesha wasee, unaona? Yeah.
Safi kabisa. Hiyo ni ajenda moja ambayo umeniambia kuhusu talent exposure. Na umesema uko nazo tatu.
Agenda ya pili ni entertainment.
When it comes to entertainment ama yeah, entertainment. Like kwa mfano hiyo DStv, unaona? DStv iko moja na iko kwa room ndogo, alafu population ya shule ni kubwa, unaona? Sasa tunajaribu tuone kama tunaweza procure screen nyingine tuweke hata assembly hall so that hiyo commotion ipunguke. Unaona kitu ile happen like Kakamega School whereby 15 people students walikufa. It was a very weird scenario na inaweza kuja happen. Kama ile time yenye watu wanakusanyika ukiona ball ni watu wengi over 300 kwa hall ndogo, unaona. In case anything to happen, tutakuja kuona hiyo incident hapa Sigalagala. Juu kulingana na vile watu wamefinyana ama any outbreak of any disease utakuja upate imetumaliza. Ama hata si wenyewe basi ya hatuwezi ita entertainment, unaona. Entertainment ni ile mtu unakaa una relax, unaelewa? Unakaa una relax alafu unajienjoy. But hiyo design sisi tunaona mpira ya hatuenjoy. It's like tunafinyana, unaelewa? Yeah.
Na CS Bwana Mbosso, unajua umeguza kile chombo cha DStv, manake ile televisheni ya kuonyesha maonyesho na mpira kwenye kile chumba cha mankuli, yani tuna pale televisheni mbili. Ile ya kwanza ni kama haifanyi kazi, sijui kama ushapata wakati ukapitia pale.
Yeah. Kuna okay, si ati haifanyi kazi, kuna wakati imezua kidogo. Okay, sasa nikapigiwa simu, nikakuja tukaangalia. Okay, shida ni aerial. Sana sana shida ni aerial, alafu screen yenyewe imechoka bana, imekaa sana, unaona? Yeah, sana nashuku ni hizo ma technical issues tu ndani ya screen yenyewe. So ndio najaribu kuongea na management kama tunaweza procure bado screen nyingine ama kama ni ngumu at least ifanyiwe maintenance, unaona? Yeah, imechukua muda haijafanywa maintenance.
Sawa,
Sasa nashuku shida kwa pale ni maybe maintenance tu. Yeah.
kuifanyia repair kidogo. Na Mbosso, kuna maswala ya hapa na pale, lakini nakuonaona sana ukitamba kwenye chuo cha Nature Sigalagala.
Yeah, repair kidogo tu. Yeah. Yeah.
Maswala ya warembo unachukuliaje wewe? Maswala ya warembo.
Ah, sasa bro, unaona sasa bro hapo sasa kuna changamoto kweli. Unaona sasa. Oh, hao warembo, unaita warembo hao. Unaona hapo unaona trend, unaona? Akona trend kila dem, by the way kila dem akona ile haja kujua ule msana trend sana, unaelewa? Sasa akiona trend, anaona it's like au ushafika, hapana. Sasa haifai uchukulie hivyo. Pia mimi ni mraia tu wa kawaida, unaelewa? Pia mi msota kama mtu mwingine.
Lakini hawa
Hilo ni cheo tu. So unaona ni it's up to me. You by the way, penye niko sahi ni either choose huyu ama ni choose huyu ama ni choose huyu. But at the end of the day, ni wewe mwenyewe bro. You only have one life to live, unaona? Huwezi jichanganya vitu mingi. So kama sahi mimi unaona, as much as unaona mimi sina mshikaji, unaelewa? Kabisa sina.
Siwezi sema uko naye ama huna, wewe mwenyewe ndio unajua.
Ah, mimi nakwambia ukweli, sina, unaelewa? So unakuja unapata by the way ni changamoto sana. Juu hata ukiona mrembo atakwambia hey, Mbosso kuna slay queen mambili, Mbosso, unaona? But in real sense unajua ni oh, okay, ni walinipigia kura wakafurahi, by the way they celebrated me, unaona? Sasa pia siwezi onyesha madharau niwaambia oh nini nini, unaelewa? Ku have fun nao, kupiga story hapa na pale, inaruhusika, si ndio?
Ah, inakubalika, inakubalika pia.
Yeah, inakubalika bro. Yeah. Juu pia mimi ni mwanadamu, nafaa ni socialize, eh?
Tumekuwa na kila mwanadamu pia ako na upungufu wake, lakini na kuona sana pana uwezekano upungufu wako ukue hawa wanadada ama vipi, ama kuna upungufu mwingine?
Eh, hivyo eh. Mimi maybe mimi upungufu yangu nikifeli nitakuwa nimefeli mimi. Sitaki niseme ati huyo ni mtu anafanya nikafeli. Najiaminia mimi mwenyewe.
Asante kaka. Kaka, tumekuwa pale na umekuwa pale na event kubwa sana ya Freshers Night.
Yeah.
Imezua mambo ya hapa na pale. Unajua kama mimi mwanahabari wanapenda kusema ukweli, na tukinong'onezana hivi tunaambiana ukweli, kama mbivu ni mbivu, kama mbichi ni mbichi.
Ah, kweli. Yeah. Yeah. Mbichi eh.
Tumekuwa na uvumi pale wa hapa na pale. Kama unaweza zungumzia tu kwa ufasaha Freshers Night ilikuwaje upande wako, alafu kwa mazungumzo yako nataka uguzie vitu kama pesa ulizotumia,
Yeah.
pesa ulizolipa kwa ile pub, watu walipaje, hivyo tu.
Eh, sawa bro, asante sana by the way. Hii ni time nzuri at least. Unaelewa? Ni time nzuri at least, unaelewa? Ni time nzuri at least kila mtu akuje kuelewa hii kitu juu tunapata information kutoka sehemu mbalimbali zenye si sahihi, unaelewa? Sehemu mbalimbali kila mtu anakuja hapo na ana invent story yake, anakuja na ka true, ana invent story yake, anataka ionekane ukweli. Hata wenyewe bado wanajichanganya who they Story yao haikuji moja. Ni kweli bro, tumekuwa na event. Yeah, event imefanyika vizuri. Kulingana na mimi na kulingana na vile nimeattend hizi Freshers Night zote tangu nikuje hapa. At least ndio event imekuwa peacefully, unaona. Hakujakuwa na visa za kupigana, kuibiana simu, kupigwa, kufanya nini. Yeah, imekuwa at least peacefully, hata kutoka organization uliona basi zikibeba watu zikiwarudisha. Hujasikia mkutano tu na klabu tumevurutana nini nini. Kitu watu wanashindwa kuelewa tu hapa ni pesa, unaona. Mimi siwezi kuambia kiasi nilichopewa, unaona. Lakini kiasi nilichopewa kulingana na ujuzi wangu na kulingana na vile naelewa hii kazi, unaona. Yeah, nilijaribu kulingana na uwezo wangu. At least nikabalance upande wa DJ, upande wa club, upande wa internal security, external security, council allowances. Unajua watu hawaoni hiyo, unaona. Watu wanaona nilipewa 500,000, unaona. Unaona? Watu wanaongea ni kama nilipewa 500,000, bro.
Hapana, 500,000 wewe mwenyewe ndio unajipatia. Mbosso, unajua wewe ni mcha Mungu, alafu wewe ni kiongozi wetu.
Yeah. Ni kweli.
Pana pale madai inasemekana kuwa licha ya kuwa umesema hautatoa ile figure ambayo ulipewa na council. Pana pale madai inasemekana kuwa ulipewa kitita cha 148,000. Ukweli uongo?
Ah bro, hiyo sasa ni wewe ndio umetaja hiyo figure bro, si mimi. Ah, hiyo ni wewe umesema, hiyo ni wewe umesema.
Nakuuliza tu. Nimesema pana, inasemekana.
Nimesema, unaona, nisikuje nikuwe misquote, unaelewa?
Inasemekana.
Nisikuje nikawe misquote, unaelewa? Nisikani Mbosso alisema alipewa 500,000. That's why najaribu kutumia hiyo figure yenye, unaona, yenye si sahihi, unaona, tusikuje tusquote kama uko sure. Juu hata mimi mwenyewe nikikuuliza nani alikwambia hivyo, utaona utasita kuniambia alikwambia, unaona? Kumaanisha si haiko sure au la alikwambia, unaona? Sasa for okay, kosa ni kweli kuje misquote, unaona? Tusiangalie vitu kama hizo sana, unaona? Juu hizo kila Mkenya, by the kila Mkenya sahi is so interested about the money, how it's spent, unaona?
Najua baba.
However much your position yako nayo kwa society, unaona? Mtu utakuja upate ni mraia wa kawaida, lakini anataka kuona kufanya kazi ya news reporter, unaona? Utakuja upate watu wana investigate, they are not even journalist students, unaona? So utakuja unapata mtu anajipea kazi si yake. Unaelewa bro?
Iko sawa.
So mimi kitu najaribu kuambia ni tujaribu kuona kama event haikuwa mzuri, tujaribu kulalamikia event. Tujaribu kulalamikia stories zenye si za ukweli, unaona?
Asante. Na Mbosso, kuna wale watu ambao ulikuwa umewapatia kazi kwa ile Freshers Night.
Yeah.
Kwa usalama unajua siwezi taja. Wanalalamika ni kama uliwalipa, wanasema uliwalipa lakini malipo ni kama uliwadunisha.
Yeah.
Kulikuwaje?
Ah, hapana bro, hapana bro. Hiyo nayo tunaweza quote figure bro. Hiyo nayo tunaweza quote figure bro.
Naam.
Hiyo kuna kiasi mimi unajua bro, si mimi nalipana, unaelewa? Bro, si mimi nalipana. Si mimi nalipana watu wanafanya kazi, unaelewa?
Mm.
Mimi kitu nafanya ni napewa, is like unaona, napewa pesa na mtu inapita tu kwa mikono yangu alafu nalipa bro. Mimi siwezi, unaona? Bro, mimi siwezi nikakulipa 300 kama nilipewa nikupe 500, siwezi.
Mm.
Na siwezi kupea 700 kama niliambiwa bado nikupe 500, unaona?
Mm.
Na kama kuna mtu analalamika sikumlipa, tafadhali ningeomba ajitokeze yeye kibinafsi, unaona?
Hapana, Mbosso.
Asipite kwa mtu, unaona? Na kama kuna mtu bado analalamika ilikuwa kidogo ama analalamika Mbosso alikula 100 yake 50 ama nini, akuje bro.
Akutafute. Akutafute ama kupigie simu.
Ama si anipigie simu, akuje ama hata aniite kwa Dina ama kwa Prinzi, tukasolve na huko, unaona?
Iko sawa. Napenda mazungumzo yako Mbosso.
Yeah bro, mimi nakwanga straightforward.
Lakini mambo ya talanta Mbosso, mambo ya talanta unaonaje Sigalagala mzima? Maanake kuna talanta mingi.
Yeah, sasa hapo ndo nimekuja nimeona bro, Sigalagala we need to do a lot. We have got talent, tuko na talent bro. Tuko na talent yenye mimi mwenyewe nishaona, unaona? Kidogo kidogo hata kuna kijana ametoa wimbo kuhusu Mbosso. Juzi Mbosso mimi sasa
Nishaiona ile huyo mwanamuziki wa kufoka foka.
kuna huyo kuna mwingine bado ametoa ingine mpya imetoka jana bado. Hiyo ingine bado unaona, bado anatoa kuhusu Mbosso, unaona? So naona ni kweli yenyewe watu wanapenda Mbosso, siko ubaya, unaona? Ni yule msana naona by the way, so many people got dreams in me, unaona? Watu wengi wanaona mimi nitafanya makubwa na mimi siwezi fanya peke yangu, unaona? Kuna team nafanya work nayo, student council, comrades, mraya ule msako na talent, unaona? Ni za collective thing, unaelewa? So ikikuja ifike mahali kama tuseme hapo kwa talent wewe mwenyewe nimeona kuna maboi mpaka hata sasa tukienda YouTube kuna maboi washafanya kazi yao, unaona? Utakuja upate hao maboi wako humble kushinda ule, unajua Uko na talent pia, you have to spend for your talent, unaona. Kuna jamaa hata hajaichukua 50 bob akaenda kwa Otile Brown transport town, bado analia ako na talent, unaona. Kuna jamaa ameenda to an extra, hata ameuza ng'ombe nyumbani, ametoa video, ameupload YouTube. Mimi mpaka na subscribe, unaona. Unaelewa? Mimi bado na subscribe kuangalia juu na ni mwenzetu, ni hivyo tu ndio mimi naweza mjenga, unaona. Juu sina uwezo wa kumpea kitita pesa, unaelewa? Akaenda akafanya mambo yake, unaona. So ni mimi nafanya nini? Ni mimi tu kumsupport. Nikijoin niki like page yake, wewe like, mwenzake like, unaona? Hivyo ndo hawa jamaa huwa pesa yao, unaona? So talent iko, it's up to you kumsupport, unaona? Muone dream mko nayo. Juu kama unaona hii club ikigrow, unaona? Tutakuwa tunatoa mavideo, tutakuwa like tukiona tuko na event hapa ndani, unaona? Hakuna haja hata tuite msanii wa mbali, unaona?
Asante.
Tunajientertain si wenyewe hapa ndani. Kama ni DJ, tuko na ma DJ wetu. Utakuja pale tuna organize event na hiyo event yote inafanywa na maboi wa shule. Hiyo ni big up kubwa kwa shule yetu. Unaelewa?
Asante sana Bwana Mbosso. Najua niko na mengi ya kuzungumza naye, lakini mwelekezi wangu Bwana Jasmine Jomo na Papa Ivan Sisofa ananiambia pia wakati nao si haupo na sisi, lakini nashukuru tu kwa wakati mwema ambao tumekuwa na wewe na bado tunaendelea kuzungumza. Wakati mwingine nitakuwa na jambo tena, nitakuwa nakuita kwenye hii kituo changu. Na kwa mpenzi mtazamaji, si ni huyu ni Mbosso Max Nyongesa ambaye ni msimamizi wa masuala ya kitamaduni pale chuo cha Venture Sigalagala, na kuomba tu uendelee kutizama chaneli yangu ya Oscar Wesonga wakati mwingine. Shukrani.
Asante.